Ukiwa unasimamisha asubuhi kiulegevu au usimamishi kabisa maumbile ya asubuhi, ufanye nini? Kuna vitu vingi vya kufanya hapa, sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Na nategemea kama utasikiliza hii video itaweza kukusaidia na maumbile yako yataanza kusimama imara nyakati za asubuhi. Sasa fanya hivi, usiku kabla hujalala, chukua yale maziwa fresh, chemsha, weka robo kijiko ya unga wa karafuu, alafu mimina kwenye ile maziwa fresh ambayo umeyachemsha, koroga alafu kunywa usiku kabla ya kulala. Fanya hivyo kila siku. Maziwa yale ambayo yanakuwa yamewekwa unga wa karafuu yanakuwa na madini muhimu ambayo yanakwenda kusapoti zaidi mishipa ya damu katika maumbile yako ya kiume, hasa kuimarika na kuwa na uwezo mkubwa wa kusimamisha maumbile yako asubuhi very strong. Lakini pia asubuhi unapoamka, weka utaratibu wa kufanya mazoezi angalau dakika 2, kupiga push up, kukimbia, kuruka kamba na mazoezi mengine mengi yale ya Kegel. Haya ni mazoezi ambayo kwa kiwango kikubwa yanaimarisha misuli ya damu ambayo ipo kwenye nyonga. The way misuli ile inavyoimarika inasaidia mzunguko wa damu kuwa mwingi kuelekea katika maumbile yako ya kiume automatic. Asubuhi utajikuta maumbile yako yanasimama imara. Kingine, pata muda mzuri wa kulala. Unapopata muda mzuri wa kulala inapelekea uzalishwaji mwingi wa homoni ya testosterone. Homoni hii inapozalishwa kwa kiwango cha juu inasaidia kwa kiasi kikubwa automatic asubuhi maumbile yasimame. Alafu kingine, tumia matunda, mboga mboga za majani, kunywa chai yenye tangawizi ya kutosha asubuhi unapoamka. Chai yenye tangawizi inaongeza msisimko wa damu. Mishipa ile ya damu inavyosisimka, mzunguko wa damu unakuwa ni mkubwa kuelekea sehemu zote za mwili, hasa katika maumbile yako ya kiume. Kwa hiyo fanya hivyo kwa mwendelezo, hakika maumbile yako yataanza kusimama imara asubuhi. Ukifanya hivyo ukaona hali yako inazidi kuwa mbaya, au wakati mwingine unakuta hata kwenye tendo la ndoa unajikuta huwezi kusimamisha, utachukua namba kwenye bio, nitakusaidia. Uwe ndani au nje ya Tanzania.